Na mtazamaji wa NYTV popote ambapo unatufuatilia, ni kutoka hapa katika hospitali ya rufaa ya taifa ya Muhimbili hapa jijini Dar es Salaam. Ni tukio la msiba mzito kwa taifa letu kwa kuondokewa na kijana aliyekuwa mkaguzi mkuu wa nje katika division ya ukaguzi wa hesabu za taifa, ndugu Victor John Lord, ambaye alifariki mnamo tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2000 na siku ya Alhamis, ambapo taarifa ya kifo chake ilitolewa na mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali CAG Bwana Charles E. Kichere, ambapo alitangaza kuondokewa kwa ndugu Victor tarehe 19 ya Septemba siku ya Alhamisi katika hospitali ya Muhimbili, ambapo ndipo alipokuwa akipatiwa matibabu mpaka mauti ulipomfika. Ni msiba mzito ambao hauwezi kuelezeka kirahisi. Ni kijana bado mdogo ambaye alikuwa analifaa taifa, lakini pia ana familia. Ameacha mjane akiwa bado ni mdogo, lakini pia ameacha watoto wawili. Kwa hiyo unaweza ukaona kwa namna ambavyo alikuwa ni mtu wa muhimu pia kwa taifa katika nafasi aliyokuwa nayo kama mkaguzi mkuu wa nje katika division ya ukaguzi wa hesabu za taifa. Ni kijana ambaye kwa uhakika tunaweza tukasema taifa limepoteza jembe, taifa limepoteza mtu mahiri ambaye alikuwa analifaa bado taifa katika nafasi yake. NYTV tupo mtazamaji kukuletea tukio hili ambalo linaendelea hapa jijini Dar es Salaam, na sasa hivi ni msafara kuelekea sasa katika makazi yake yaliyoko hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kitunda, ambapo wakazi wa hapa jijini Dar es Salaam, ndugu jamaa na marafiki waliomfahamu Victor watapata nafasi ya kuweza kuaga na kutoa heshima za mwisho kwa Victor kabla ya kuelekea kule Dodoma, ambapo ndipo kwenye makazi yake pia alipokuwa akiishi mpaka mauti unamfika. Kama ambavyo unajua, makao makuu ya nchi yako kule Dodoma, na Victor kwa kuwa alikuwa naye akifanya kazi kule, basi na makazi yake yalikuwa kule, na hivyo basi wakazi wa Dodoma, ndugu jamaa na marafiki pamoja na wafanyakazi wenzake watapata nafasi ya kuweza kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wao, kwa kijana wao ambaye amewatoka. Na baada ya kuweza kutoa heshima za mwisho hapa jijini Dar es Salaam, mwili utaondoka kuelekea kule uwanja wa ndege tayari kwa ajili ya kuelekea kule mkoani Dodoma, na watu wataelekea mkoani Dodoma kwa ajili ya kwenda sasa kutoa heshima za mwisho pamoja na wakazi wa kule Dodoma. Na baada ya hapo, ndugu Victor marehemu atasafirishwa hapo kesho jioni. Msafara utaelekea tena kule Musoma ambako ndiko nyumbani kwao, na maziko yake yatafanyika siku ya tarehe 23 mwezi huu wa 9, ikiwa ni siku ya Jumatatu kule mkoani Musoma. Na NYTV tupo kukuletea taarifa ya kila kitakachokuwa kikiendelea hapa Dar es Salaam, lakini pia kesho pale mkoani Dodoma, baada ya kuaga taratibu zote zitakazofanyika pale mkoani Dodoma, na kisha msafara jioni kuelekea sasa kule mkoani Musoma kwa ajili ya kwenda kuupumzisha mwili wa marehemu Victor John Lodi.
Pole kwa taifa kwa kuondokewa kwa kijana huyu ambaye alikuwa chapakazi katika nafasi yake, lakini pia pole kwa ndugu jamaa na marafiki, kwa mjane ambaye ameachwa na watoto na ndugu zake wa karibu. Tunasema kazi ya Mungu haina makosa. Bwana alitoa, Bwana ametoa, na sisi tunasema jina lake na lihimidiwe. Endelea kufuatilia NYTV mtazamaji, ili uendelee kufuatilia taarifa ya kila kitakachokuwa kikiendelea katika msiba huu mzito wa taifa letu la Tanzania.
Hapo sasa tunakaribia kufika nyumbani kwake katika makazi yaliyoko hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kitunda. Tunakaribia kabisa kuingia nyumbani kwake tayari kwa ajili ya kuweza kwenda kutoa heshima za mwisho kwa Victor, kwa majirani, kwa ndugu, jamaa na marafiki walioko hapa jijini Dar es Salaam, maeneo ya Kitunda. Mtazamaji, endelea kufuatilia tukio hili na msiba huu mzito ambao umeufika taifa letu la Tanzania kwa kuondokewa na kijana mahiri, alikuwa chapakazi Victor. Leo hatunaye tena na itabaki kuwa ni historia kwake katika yale mengi ambayo ameyafanya katika nafasi aliyokuwa nayo kama mkaguzi mkuu wa nje katika division ya ukaguzi wa hesabu za taifa. Ni kijana ambaye bado ni mdogo kwa umri wake, ambaye bado angeendelea kulifaa taifa, lakini pia kwa familia yake, akiwa bado ameacha mke mjane, akiwa bado ni mdogo, lakini pia kwa watoto ambao bado amewaacha, bado ni wadogo. Bila shaka bado angetamani kuendelea pia kuwepo kulitumikia taifa, lakini pia kuweza kuwepo na familia yake. Lakini leo Victor hatunaye. Msafara kama ambavyo unaweza ukaona mtazamaji, unaongozwa na gari ya polisi ambao ndo wanatuongoza sasa kuelekea nyumbani katika makazi yake yaliyoko hapa jijini Dar es Salaam. Victor atakumbukwa kwa mengi ambayo ameyafanya katika enzi za uhai wake, katika nafasi aliyokuwa nayo. Bila shaka ni mengi ambayo ameyafanya ambayo yamebaki kama kumbukumbu, kama alama, kama taifa watamkumbuka kwa nafasi yake. Lakini ni mengi ambayo watakumbuka marafiki ambao wamekuwa nao karibu, lakini pia wafanyakazi wenzake ambao pia wamefanya kazi na Victor, watakuwa na mengi ya kuelezea enzi za uhai wake. Victor anazungumzwa, alikuwa ni kijana ambaye alikuwa ni chapakazi, ambaye alikuwa hana makuu, alikuwa ni mtu wa kujichanganya na watu pia. Na leo hii sasa hatunaye. Na kama ambavyo unaona tayari tumekwisha kuwasili sasa hapa nyumbani Kitunda, katika makazi yake hapa jijini Dar es Salaam. Unaweza ukaona namna ambavyo Victor pia kwa mwonekano wa umati ulioko nyumbani kwake, unaweza ukaona Victor alikuwa ni mtu wa watu, kwa kuweza kukusanya umati mkubwa namna hii, wameweza kujikusanya hapa nyumbani ili kuweza kutoa heshima za mwisho kwa mpendwa wao na kijana wao ambaye walimpenda, na leo hii inabaki sasa kama historia kwa yale mengi ambayo ameyafanya, yale mengi ambayo aliyatenda enzi za uhai wake. Watu wako na majonzi kukumbuka namna ambavyo Victor waliishi naye, na leo tena amerudi hapa nyumbani akiwa kwenye jeneza. Inaweza ikawa sio kitu cha Kirahisi kuweza kukipokea mtazamaji. Msiba haujawahi kuzoeleka. Ni jeneza ambalo limebeba mwili wa marehemu Victor ukiwa unaingia sasa hapa nyumbani kwake Kitunda jijini Dar es Salaam, na utaingizwa ndani kama heshima pia, na bila shaka baadaye utatolewa nje kwa ajili ya kufanya ibada ya kuweza kutoa heshima za mwisho kwa ndugu Victor kabla ya kuelekea kule mkoani Dodoma.
God will take care of you. Beneath his wings,